Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo ni kawaida kwa upande wetu ni kujaribu kuangalia lakini pia kusupport ndugu zetu ambao huwa wanafanya wanachokifanya. Lakini leo na story friend ambayo iko very interested kwa sababu tunajua nguvu inayofanyika, nguvu iliyopo, lakini ushindani uliopo kati ya kambi mbili za muziki nchini Tanzania. Hapa ni WCB lakini pia na Konde Music Worldwide. Sasa leo guess what? Tuna mtoto kutoka familia ya jirani anatamani kukutana na mtoto kutoka upande mwingine wa pili. Imekuwaje na kwa nini imekuwa hivyo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, utaelewa ni kwa nini huyu kijana tuko naye hapa leo ana nini ndani yake. Naomba ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe lakini pia kuturn on notification. Brother, mambo vipi?
Ah, shwari shwari bro.
Kwema?
Kwema kabisa.
Vibe kubwa sana. Nini siri mzee ya kuchangamka sana hivi?
Ah, amna, ni unyama tu.
Au sio?
Eh.
Au ndio?
Ah.
Sawa, binafsi nakufahamu lakini wana Hatua TV hawakufahamu. Labda kwa wale ambao hawakufahamu, wewe unaenda kama nani?
Kwa jina la ukoo naitwa Muhammad, ila kwa jina la sanaa natumia kama Strong Leader TZ.
Strong Leader?
TZ.
Strong Leader TZ. Kwa nini Strong Leader? Una lead nini mzee?
So ni kwa sababu tu ya harakati na upambanaji ikanipelekesha kujiita hivyo Strong Leader TZ.
Unaamini wewe unaweza kuwa ni kiongozi strong kama unavyojiita?
Yeah, naamini hivyo. Na naam, naamini.
Mtu anaweza akajiuliza kwamba huyo jamaa anajiita Strong Leader, jina la sanaa. Sanaa ipi ambayo wewe unaifanya?
Mimi nafanya sanaa ya mziki. Mimi ni mwimbaji, mwandishi, pia dancer.
Kwa hiyo vyote unafanya mwenyewe?
Yeah, vyote nafanya mimi. Naam.
Sawa. Kabla hatujaja huko ama hatujaingia huko moja kwa moja, ningependa tukufahamu kidogo. Wewe asili yako ni wapi, umezaliwa wapi na imekuwaje huko Dar es Salaam?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Mimi nimetoka mkoani Kigoma, wilayani Uvinza. Mimi ni ndugu yake Mondi, ila nipo hapa mjini kiharakati. Nimekuja kwa sababu ya masuala ya mziki kiivo, ila bado na waso.
Kwa wewe umesema umezaliwa Kigoma na saizi huko Dar es Salaam kwa sababu ya harakati za maisha. Nataka tubaki hapo kwanza, Kigoma. Kwa nini uliondoka Kigoma na kuja Dar? Huamini kama ungeweza kutusua ukiwa Kigoma?
So kwanza kuna ule msemo watu wao wanasema nabii haheshimiki kwao au hakubaliki kwao. Sasa kwenye mambo kama hayo, na pia tukiachana na hayo, ukija kuangalia media nyingi zipo huku na huku ndo mjini. Kwa hiyo nikaona sio mbaya sana nikijisogeza huku. Naam.
Kwa unaamini kwa sababu ukija Dar es Salaam ndo sababu ya wewe kutusua?
Ninavyojua kwa sababu mastaa wengi wametokea hapa. Mastaa wakubwa wote walikuwepo mkoani lakini wakaja Dar kwa sababu wanajua hapa lazima watusue na huku kuna washua mambo kama hayo. Kivu. Naam.
Anyway, back to our story. Nyuma ya kamera ulinipa story yako moja hivi kwamba kuna wasanii wengi sana ambao unawakubali hapa nchini na wanafanya poa, akiwemo Diamond Platnumz ulimtaja. Lakini umejikita kutaka kuonana na Makonde. Nianzie hapo kwanza, isije kaonekana na kulisha maneno. Kwa nini Harmonize? Yaani kwa nini unatamani sana kuonana na Harmonize?
So naweza nikasema Harmonize kwa sababu wote wanafanya vizuri, wote wanafanya poa, lakini ni kama vile familia. Unaweza ukawa na blaza wako lakini ukawa na rafiki kutoka familia nyingine. Kwa hiyo sio mbaya zaidi, ni hivyo tu, namkubali. Yeah.
Kitu gani unachokikubali zaidi kwa Harmonize mpaka utamani kuonana naye?
So kwanza nakubali uandishi wake na nyimbo zake pia, yani namkubali. Namkubali.
Kigoma bwana, tuna Baba Levo, Diamond mwenyewe ambaye unasema wewe ni familia kabisa, umetoka huko kifamilia, na nisingependa tujikite zaidi kwenye hayo mambo kwa sababu umesema ni ya kifamilia. Kuna Linex Sunday Mjeda na watu wengi sana ambao wanatokea KG. Kwa nini hukufikiria kuwatafuta hawa? Kwa mfano Baba Levo, lakini unatamani kuonana na Harmonize. Kwa nini hukufikiria kuwatafuta hawa?
So pia tunaangalia harakati kuwapata wale jamaa ni ngumu zaidi. Unaona, na pia bado mimi ni mgeni hapa. Na unapokuwa mgeni sehemu, ili ufike kwa ndugu unatakiwa uelekezwe na wenyeji. Kwa hiyo wenyeji wakikuelekeza ndo wanaweza kukufikisha kwa ndugu. Ah, mimi namlizia mtu fulani, mtu fulani. Ah, mimi namfahamu anakaa sehemu fulani. Ila kwa kuwa mimi bado mgeni ni ngumu sana.
Mimi nashindwa kupata point yako ya moja kwa moja. Kwa nini unataka kuonana na Harmonize? Je, ama kwa nini unamzimia Harmonize? Unataka kuonana na Harmonize umwambie yeye ni msanii bora, anajua kuimba, umpongeze, au unataka nini hasa?
So unachokitaka kwa Harmonize ni support. Yani kikubwa support ndo nayoililia kutoka kwake. Kwa sababu pia tukiangalia hata kwenye lebo ni Konde Gang, ni lebo ambayo haina wasanii wengi kiivo. Kwa hiyo ndo na imani na huenda nikapata nafasi hapo. Naam.
Sasa ndo naanza kukuelewa kwamba target yako wewe sio Harmonize akupe pesa wala si akupe chochote, ila akupe nafasi ya kukusikiliza.
Naam. Yani kama inawezekana hata kunisaini kwenye lebo, mambo kama hayo.
Kipaji kipo.
Kipaji kipo, yani kipaji kipo so.
Hebu ngoja tumsikie huyu bwana, anasija kaa anatuchota tu hapa tunasumbuka. Alafu kumbe hamna lolote. Sasa kipaji kipo, umesema tu unafanya sanaa, unaimba, unachana, yaani unafanya aina gani ya muziki?
Mimi nafanya aina yoyote ya muziki. Yani kiufupi nafanya muziki wa Bongo Flava.
Kwa wewe kurap fresh, kuimba fresh, singeli fresh.
Yeah, vyote napiga singeli na rap, yani naimba kawaida, mapiano, vyote nafanya, muziki wote mpaka gospel ikiwezekana.
Ah, sasa wewe mwanangu. Sasa wewe ukikutana na mtu utamwambia uko bora kwenye kipi sasa kama kila kitu unafanya?
So mimi bado mchanga kwenye game. Kwa hiyo yeye ni mzoefu, anaweza akanisikiliza na akajua niweke sehemu gani. Naam.
Ah, nimependa hiyo. Anaweza akakusikiliza akajua.
Aniweke sehemu fulani ambao anaiona huku ndo nimebezi zaidi.
Sawa, hebu tupe tuone bwana, tuone kama kweli yaliyomo yamo. Kwanza ushawahi kurekodi kabisa?
Nishawahi kurekodi nyimbo kama 4.
Na zimetoka tayari.
Zimetoka kabisa.
Hebu tupe moja hapo ambao unaipenda sana. Kionjo tu.
Hello, napiga simu yako haupatikani. My love, ulikuwa shambani ama ulikuwa ziwani? I say I'm sorry, najua umekuwa mpweke toka niage nyumbani. Kipenzi kadhalo kukusisi siwezi, ndo upo moyoni. Namshukuru Mungu kunipa mke bora kama wewe. Zaidi ya mama mzazi sijaona mwingine kama wewe. Umejaliwa utu, tabia nzuri na upole. Tabasamu lako linanifanya nipambane nisichoke. Kwako nime fall in love, fall in love, fall in love.
Oya. Inatosha, inatosha. Ingoma nani ameandika?
Nimeandika mimi, nimeandika mwenyewe.
Kwa sababu gani ujue? Huna uhakika kama yupo ziwani au yupo shambani, mazingira ya kwetu kabisa huko.
Yeah, yani namaanisha nilipotoka mkoani nikaja huku, sasa kunakuwa inafikia mtu uliokuwa unaishi naye unaumisi. Kwa hiyo unampigia simu, simu haipatikani. Kwa hiyo kimazingira hayo ndo nikaandika wimbo huu.
Ni kweli umeacha familia huko nini?
Nimeacha familia ila sio mke. Rafiki tu.
Umeacha ila sio mke.
So mke, so sijaoa. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye kishikaji kiivo. Yeah.
Nimependa kitu kimoja, kama unavyosema kipaji kipo. Na ushawahi kusema umeshawahi kurekodi nyimbo zaidi ya 4, zinapatikana vipi? Labda mtu ambaye kwa mara ya kwanza leo anakutazama, kwa sababu gani? Inawezekana isiwe Harmonize peke yake. Harmonize ana watu wengi na wengi wanatamani kumfikia. Yawezekana asiipate kwa wakati, lakini akasikia mtu mwingine ambaye ana nia ya kusaidia vipaji kama cha kwako. Una kipi cha kuwaambia? Unapatikana vipi?
So mimi napatikana kwa jina kama nilivyowaambia awali, Strong Leader TZ ndo ninavyopatikana mtandaoni, na imani ukiingia mtandaoni kazi zangu utaziona na utazisikiliza. So sijawahi kufanyikiwa kutoa video kwa sababu ya ugumu wa maisha na changamoto kiivo.
Kwa sababu hata mazingira yangu ninavyokaa bado hayajawa poa kihivyo. Kwa hiyo bado napambana, ndo naanza tuseme. Yeah.
Sawa, Strong Leader TZ unapatikana katika mitandao ipi?
So napatikana Facebook, YouTube, Instagram na TikTok. Yeah.
Maneno mawili nakupa sekunde chache, zungumza na yeyote anayekutazama, yeyote ambaye ana uwezo wa kukusapoti, regardless awe Harmonize, awe nani, awe Diamond Platnumz. Uzuri umesema wote wewe unaamini. Nadhani kitu ambacho kimekufanya usiende kwa brother yako Diamond ni kwa sababu ya ushindani, kwa sababu pale kuna watu wengi, si ndivyo? Sawa, yeyote anayekutizama na ambaye anaweza akaona kipaji chako, una kipi cha kumwambia?
So kwa yoyote yule anayenitazama kwa muda huu, mimi nipo single artist. Nipo mwenyewe kama unavyoniona. Kama una msaada wa kunisaidia, karibu. Karibu kabisa, mimi napatikana muda wote. Unaweza ukanicheki, ukanipigia simu, nikapatikana na nikaja tukafanya kazi. Yeah.
Hebu taja namba yako boss.
So namba yangu 07 16 69 21 91 mwisho. Yeah.
So Instagram, Facebook wapi?
Strong Leader TZ unanipata kabisa.
Na nyimbo zako zipo YouTube?
Zipo YouTube kabisa. Yeah.
Sawa, binafsi nilichokipenda kwa huyu jamaa bana, nitajaribu kumfuatilia na nitakuletea tena mahojiano yake mengine tujue amefikia wapi. Kama una uwezo wa kumsupport, msupport. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Uzuri kaonyesha alichonacho na kipaji kipo kweli kweli.